William Ruto, Rais Ruto, mwire gukethwa ni andu Embu tatigai mbone na moko maria maguntuma na ngethi na ngethi na ngethi na ngethi. Muko serious? Nimwambie tuko pamoja, we are together, tukiendelea mbele tuko pamoja. Asanteni sana. Mambo ya maendeleo Governor Sesa ametaja, tutarudi hapa. Tuko na barabara ya kutosha hapa, tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya masoko, tuko na mambo ya stadium. I am telling you for free, this government haitakosa agenda ya kuwatetea wakati ya uchaguzi wa next year. Hatutakosa kitu ya kuambia raia kwa sababu we have gone out of our way to do our best. Ile imebaki sasa ni kuweka watu pamoja namna hii namna hii na kuelewana, alafu tunasonga mbele. Next year ndio tupatie William Ruto another term, ndio aende retire, ajoin Uhuru Kenyatta after next year. Unajua akipata hakuna kusimama tena. So hiyo ndio mahesabu, na unajua sisi watu ya region hii ni watu ya hesabu. So tumefanya mahesabu, tumefanya hesabu tukaona sasa next year Mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Alafu so unajua lazima tupige hesabu kwa sababu, na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Ile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side, tuko number 20 hapo. So ule mtu ya 50 years afanye 10 years, another mtu mwingine hapo afanye 10 years, mwingine hapo katikati another 10 years. So tutafikiwa 2200 huko ndio tutafikiwa. Hii ingine ni shortcut. Hii namna hii namna hii namna hii, niseme nisiseme? Si namna hiyo, ni hesabu, si hesabu. So tuendelee namna hiyo mpaka namna hiyo, lakini kwa sababu leo sio ile siku, tukutane huko kwa ground. Nao jamaa tukutane nao huko, mtu na rekodi yake. Hakuna mtu ataambiwa ati hatutaki kusikia rekodi yako, usidanganyike. Na hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ile kitu itasaidia mtu, fireman, toa rekodi yako, ule mwingine toa rekodi yako, alafu wananchi waamue. Na wananchi wakiamua, tutulie, tusiharibu nchi, tusiharibu amani, tusiharibu undugu, kwa sababu baada ya siasa, baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja. We are brothers and sisters, members of our nation Kenya, and we should stand together and not be divided by small things like who gets and who does not get. Ule atakosa angojee siku ingine, atapata next time. Niguo kana tiguo andu aitu? Mnakubaliana na mimi? Hiyo maneno mnakubaliana na mimi? So tuweke amani, alafu tupangane hiyo ingine. Thank you very much, my Lord Bishop. You'll now take over and but before that, maybe hao watu niwapatie dakika moja moja, just MPs, because yeah, ile tumekusanya hapa, nikisimama hapa ni 23.3 million shillings. Milioni 20 peana huko. Iko Njoe Masine chairman ametuma 100,000 through SES, peana huko. Alafu kama kuna mtu mwingine anataka kusindikisha rais atasema, lakini for now senator kuja hapa useme jambo dakika moja. Mimi nitasimama hapa, museme jambo jambo, alafu tumalize. Sema tu one word.
Makamu wa Rais Profesa Abraham Kindiki Kithure, mtoto wetu, na pia bishops wa Bungoma na bishop wetu, na pia governor wa Embu County, our sister MP Karemba, women rep, na wale wengine na watu wa Embu County. Bwana Yesu asifiwe. Muriega, muriega ringi. Kaba muritwikaga atia? Kaba muritwikaga atia? Asanti. Leo hakuna mambo mengi, tumeambiwa leo ni kusema asanti. Hata sisi kwa Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo Tunasema asanti kwa William Ruto kwa kutupa makamu wa rais ambaye ni Profesa Kindiki Kithure, mtoto wetu katika Mount Kenya. Hiyo ingine tujifunze kusema asanti mambo ya kilimo, mambo ya barabara, mambo ya maji. Kwa hii kipindi ya miaka 4 hii serikali imetutendea mazuri na mema. Mambo ya elimu, makamu wa rais, mambo ya elimu mmeajiri walimu 100,000. Mambo ya akina mama wazee na wazee wamekuwa wakifika miaka 70 wanapata pesa. Ya mwisho tunasema kwa kipindi ya miaka 4 ya William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure katika Embu County kuna viti nyingi ambaye ni CS na wale wengine. Kwa hivyo tufanye assessment wakati huu kwa kipindi ya miaka 4 na tukifika 2027, je, Kindiki ni fire ama si fire?
Fire.
Kindiki ni fire si fire?
Fire.
Rais wa Kenya ni fire si fire?
Fire.
Mundigi ni fire si fire?
Fire.
Governor ni fire si fire?
Fire.
Asante Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, ampe amani na baraka.
Thank you very much. Hey.
Profesa, tukitoka hapa hii shule college, kuna wanafunzi ambaye unajua ni watoto wetu.
Yes. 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 Yeah.
Ukitoka hapa wanataka kusalimia, unaweza sema wakunywa kasonda na mkate.
Namna hii, namna hii. Sawa.
Asante sana. Asante sana, mbarikiwe sana. Asante.
Asante sana. Thank you very
Ni mimi Senator wa Embu Alexander Munyi Mundigi.
Asante.
Asante.
Thank you very much. Wacha sasa nimuite, wapi makofi ya Mundigi? Wapi makofi ya Senator Kaba Mundigi tuonaga? Kaba Mundigi twekaga ata? Wacha sasa nimwalike Women Rep wa Embu Double N Njoki Njeru Pamela aseme jambo dakika moja.
Thank you, Your Excellency, our Deputy President, askofu wetu wa Bungoma, askofu wetu wa Embu County, our county government presenters who are here, our governor, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, protocols, all protocols observed. Andũ a Embu nĩndamũkethia mũrĩega. Bwana asifiwe. Salimie hewani, tusalimie rafiki yetu ambaye ni rafiki wetu wa dhati, ambaye ni Deputy President. Tuinue mkono tumsalimie. Thank you, Excellency. Yangu yatakuwa machache, na kwanza ni kutoa shukurani. Twerwa tucokagie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩrĩte. And Your Excellency, mũthenya ũmũthĩ tũraririkana last year in the same place the President of the Republic of Kenya nĩ waokire gũkũ na tukamuomba na akatusikiza na tukimuvoa mbia nĩ ũndũ wa cukuru ĩno ya Kigari nĩ ũndũ wa mabati metagwo asbestos marĩa mendaga gũcenjio nĩgetha mekĩrwo mabati mengi. Personally ngĩmwarĩria and he gave us money to this school. Na Kigari Teachers College right now nĩ athondekire block ĩyo na ĩgĩcenjia mabati mau. Ukirudi kwa president mwambie tumesema asante kwa vile alishikilia shule hii ya Kigari Teachers College. Katika wakati huo pia alikuja, Your Excellency, umpatie pia shukrani zangu kwa sababu katika kikao hiki pia nilimuomba pesa ya Rescue Center na alipeana seed capital ya kuanza Rescue Center kwa sababu ya gender based violence. Makofi kwa president wetu. Unajua kaba kuga undu uria wivo gukira uria utaivo. Na waria uma uma no turaga, lakini ukweli wa mambo ametusaidia na tunaona maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, leo si siku ya siasa, lakini nitakwambia ya kwamba wale ambao unawaona hapa, andu aria mai guku ni watu ambao wanaelewa vile kuko na vile kutakuwa, kwa sababu hao ndio wataangalia mtihani. Ni wakati wa kufanyia watu kazi. Andu a guku aria tukire turenda siasa kana turenda kurutirwa wira, turenda maendeleo kana turenda siasa. Unajua 2027 guti kirumi gigekirwa ndeberi, wana guti gicambanio gigekirwa ndeberi, kiria gikarorua ni wira uria ugakorwo urutite through your vote. Na no auge nwende gucokia mundu lakini hauna kadi. Mutongoria mwega aigagwa kitiri na njira ya kura, wana uria mucuku arutagwa na njira ya kura. Kwa hivyo take this opportunity nigetha ukorwo wina kandi muthenya ucio ukauga uria ukwenda na uria utakwenda through the card, and that is democracy. Ya mwisho, Your Excellency, cukuru ino ya Kigari waoka riria kwina riũa na rĩrĩa kwĩna mbevo gũkũ gũtikinyĩkaga.
Si watu wa eneo hii mnajua ni ukweli. Riu ngiuka uguo, Your Excellency, tucemanie na students ya guku mambira riria kwina mbevo guku mekunjaga uguo, amwe mativotaga kwithamba wega nundu wa mbevo na mativotaga gutumira thitima nundu wa bills cia thitima. Your Excellency, mamburie na gitio ngurie makavota gwikirirwa solar nigetha mathambage na maĩ mabiũ matakwithamba na maĩ ma mbevo, they would really appreciate. Koguo ningivoa tu utige wavande thĩ gũkũ, Your Excellency Deputy President, ati students ya Kigani makethambaga na maĩ mabiũ ma solar courtesy of our Deputy President. Deputy President afanye asifanye hiyo?
Afanye.
Yeye ni fire, si fire?
Fire.
Asanteni na Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Double N? Thank you very much. Ni sawa, nitafanya hivyo mheshimiwa. We will support the college vile umeomba. Wacha vile vile sasa nimwalike mbunge wetu wa Runyenjes, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba. Karemba ni fire si fire? Warieta mukurino mugi.
Aya, asante. Asante sana naibu wa rais, askofu, maaskofu wetu, na nikizingatia itifaki zote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani arogocwa. Muri aro muyakenu. Asante sana naibu wa rais, na asante kwa kututembelea siku ya leo. Wewe ni ndugu yetu mkubwa na ni jirani yetu hapa, kwa hivyo tunafurahia kuwa tuko na wewe siku ya leo. Mimi sitaki niseme mengi kwa sababu umesimama hapa. Kama ungekuwa umeketi, ningekuwa nimejipanga kuongea mambo mengi. Lakini wacha niseme asante sana kwa sababu tulikuwa kwa huu uwanja mwaka uliopita, na tukiwa hapa, mimi tukiwa na viongozi wengine hapa, tuliomba rais atusaidie ili barabara zetu zitengenezwe. Na tangu hiyo siku mpaka saa hii tumeona maendeleo kubwa sana, especially speaking from my constituency. Kwa sababu hiyo siku ndio alituahidi kwamba barabara ya kutoka pale Kivwe kwenda Kivuti mpaka Nduri itaanza. And I wish to confirm to you, Your Excellency, that that road saa hii contractor ako kule anaendelea na kazi. Apart from that, kule kwingine ukielekea kwako nyumbani pande ya Kathageri, that road from Kathageri kuelekea Kigumo mpaka kule Kanyuambora, the contractor is on site. Those of us who come from that side can agree with me that the contractor is doing a fantastic job around that space. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niruhusu nikushukuru kwa sababu kuna siku nilikutembeza pale Runyenjes Huduma Digital Center na nikakuonyesha hiyo mradi, ukaona ni mradi kubwa, na nia yetu ni kupunguza safari za watu wa Runyenjes kutoka kule kwenda Embu, because for every small service that they need from Huduma Center huwa wanaenda pale Embu. So I took you round that building, ukaona inaendelea vizuri, lakini ilikuwa imekwama. Na ukaniambia ukirudi Nairobi utaongea na waziri wa Public Service Mheshimiwa Ruku ili tupate, kwa sababu hiyo project iko chini ya wizara yake, ili tupate pesa ya kumalizia. I wish to confirm to this congregation and to you that last week the Minister for Public Service called me and told me that 20 million Kenya shillings has been made available for the completion of Runyenjes Huduma Digital Center. And we don't take it for granted kwa sababu we would want to grow Kenya, but also we would not want Runyenjes constituency to be left behind. So as the area member of parliament, I am proud of what the government is doing, and thank you for being there for us every time we need your help. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama vile umesema, I wish to thank Her Excellency Cecily Mbarire kwa sababu I am now serving my second term. So I can compare the experiences we had in leadership last term and this term. And for sure, this lady here, my elder sister, has held us together, has united the people of Embu, and I can confirm that ile kazi tumepata ya maendeleo amekuwa akituongoza pale, Na tumekuwa tukiwinda pamoja and we have succeeded in many ways. So sitaki niongee mengi, lakini unajua hii mzigo ni yetu sisi sote. Niruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais nikwambie, hawa watu unaona hapa wengi ni wakulima. Juzi bei ya maziwa iliongezeka ikafika 50. We got the message from wale tunauza kule Meru, Mount Kenya Meru, na it is like that from this month. So it is 50, kwingine ni 50 and above. That's better, but we're still hoping for more. Mapato ya kahawa, because most of these people you see here are farmers of coffee. We appreciate the increased returns from coffee. And we know that is the effort of the government of Kenya led by His Excellency William Ruto. Unajua wakati mambo imeharibika ndio sana tunapenda kulaumu, lakini kikuwa mazuri tunasahau kusema asanti. Bei ya kahawa imekuwa nzuri na tunatarajia itakuwa nzuri zaidi. So we thank His Excellency the President and yourself for the help. Sasa shida iko kidogo tu. And coming from this side and being a tea farmer, because I do tea farming, tuko na matatizo kidogo kwa sekta ya majani chai. Kwa sababu kuna hii levy ambayo inatozwa sekta ya majani chai. Sitasema mkulima, lakini sekta ya majani chai, na inatozwa wale wanunuzi. It is 0.8% na inafaa kulipwa na wale ambao wananunua majani chai yetu. Lakini kwa kawaida kwa biashara hao watu wanataka kutransfer hiyo cost kwa mkulima. Kwa hivyo wanataka kupunguza bei ya majani yetu. Na mimi kama chairman wa kamati ya public petitions katika bunge, wiki tatu zilizopita I went to the Committee of Agriculture na tukaongea hayo mambo, na Tea Board of Kenya wakakuja, na there is confusion around the space, and I would wish that Your Excellency uingilie ili majani chai yetu bei yake isishuke chini kwa sababu ya hiyo levy ambayo ni ya 0.8%. Na ikiwezekana, kwa sababu najua wewe ni Mr. Fireman, hiyo 0.8% deal with it, kwa sababu itakuwa faida kwa mkulima hiyo levy ikiondolewa. Kana tiguo andu wetu. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile umesema, tomorrow belongs to God. Tomorrow does not belong to anyone. It does not belong to you. It does not belong to me. It belongs to who?
To God.
Rũciũ nĩ rwaũ?
Rwa Ngai.
Mungu awabariki.
Hey, well done Mheshimiwa Karemba. Vile vile hiyo maneno ambayo umesema ya majani chai ukuje tufuatilie to make sure that we protect tea farmers na pesa yao isifungue. Kirauni kirijagwa kiri mutwe kia wanthi ni vati. Kana nĩ atĩa andũ etu? Nĩguo kana tiguo? Kirijagwa kĩrĩkũ? Akia wanthi. Yes. And I told you, ngoja next year tutang'ang'ana hii maneno pale. Kila mtu aseme kile alisaidia wakati kirauni ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Si ndio? So nitasaidia saa hii, niko hapo. Siku ingine wengine watakuja waendelee. So nilikuwa nataka kwa heshima sasa nimuite mbunge wa Taveta aseme jambo. Wewe ufupisha mheshimiwa. Sema jambo John Bwire. Wapi makofi ya mheshimiwa Taveta?
Asante naibu wa rais. Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa heshima ya naibu wa rais, kwa heshima ya bishop wetu na viongozi wote wa kanisa takatifu la Kianglikana, viongozi wote na waumini wa kanisa takatifu hili la Kianglikana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama mimi nitapata kibali mbele yako, yangu yatakuwa mawili peke yake. Jambo la kwanza, kwa njia ya kipekee sana, ni kushukuru sana kwa kuniruhusu nije kwa huu mkutano wako ambao umeandaliwa na kanisa.
Nilifika hapa asubuhi, nimeendesha gari kutoka Nairobi, na kweli nimeamini yale maneno Waswahili wanasema, kutembea kwingi ni kuona mengi. Nilifika hapa sijui mtu hata mmoja, lakini hii jamii ya watu wa Embu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, walinikaribisha na wakanipatia kiti hata bila kuuliza mimi ni nani. Na kwa sababu Yesu alituambia popote mtakapoenda na mpokelewe, wabariki na wao. Na mimi natamka baraka kwa watu wa Embu, Mwenyezi Mungu na awabariki. Watu wa Embu hamjasikia, Mungu wa mbinguni na awabariki. Wacha Mungu abariki uzao wenyu. Watoto wenyu wawe vichwa na sio mkia. Amani ya Bwana ipitayo ufahamu wa kila binadamu iendelee kuwa nguzo katika boma zenyu. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sikuwa ninajua kumbe Wameru na Wataveta wanafanana. Nimekuwa Embu na Wataveta wanafanana. Nimekuja hapa nimejiangalia, kila nikiangalia naona nafanana na wao. Si warefu sana na si wafupi sana. Si waneno sana na si wembamba sana. Si weupe sana na si weusi sana. Kichwa kidogo mimi ndio ninayo kubwa kidogo kushinda ya Waembu, lakini tunafanana kabisa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nimetoka Pwani. Na kule Pwani sisi tumekuja kwa sababu ya ujumbe mmoja. Tunaomba, and Your Excellency, allow me to say this. Neno la leo limesemwa na Bishop na nimefurahi sana. Bishop amesema tusichoke kutenda mema, because in due time we will reap the goodness of what we do if we do not give up. Na naibu wa rais, mimi nataka nikwambie usichoke kutenda wema, kwa sababu hapo mbele Mungu atakukumbuka. Na nimeona ushuhuda hapa ulivyotajwa jina lako na Mheshimiwa Gavana Cecily Mbarire, nikasikia mtu anasema hapa 4 term, sikuwa najua inamaanisha nini. Kumbe 4 term ni ile pia kule wa pwani tunasema, kwa sababu wewe hauna ukabila, wewe unaunganisha jamii zote Kenya. Sisi tumesema hapo mbele tukimalizana na William Ruto, huyu mtoto wenyu tutamkumbuka kama wa pwani. Niseme ama nisiseme watu ya Embu? Niseme ama nisiseme watu ya Embu? The last thing I want to speak to the people of Embu. Sisi kama the nation is like a body. Kila sehemu ya mwili iko na muhimu wake. Hata hichi kidole kidogo kama hauna, hawezi shika ugali vizuri. And that is why we are saying every community is as important as any other community. Sisi Wataveta hata kama ni jamii ndogo, hawa wa Embu hata kama ni jamii ndogo, they are as important as any other tribe in Kenya. And that is why we are saying, wacha tushikane wote pamoja na Mungu ataendelea kutuinua, kwa sababu Biblia inasema panapo umoja Mwenyezi Mungu anatamka baraka. Mwisho kabisa, watu wa Embu na waomba kwa unyenyekevu. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba akasema, usinipite Mwokozi, unapozuru wengine unikumbuke na mimi. Mimi naomba kwa unyenyekevu, sisi tunamjua huyu dada yetu Cecily Gavana. Mnapokumbuka wa viongozi wengine, jamani, msitusaulie huyu mtoto wetu, dada yetu ambaye anaitwa Gavana Cecily Mbarire. Mungu wa mbinguni awabariki jamani, awatendee mema. Nikifika Taveta niwasalimie. Asanteni sana.
Huyo kijana nilisema ya kwamba huyo mheshimiwa ni mtu ya mkono ya rais na fireman. Ukimsikiza huyo kijana ako na network, ako na network, ako na rada, ni fire si fire. Namna hiyo bas. Kwa hivyo bas, asante my sister says, I think now we need to hand over to the bishop, but let me recognize the other leaders. Na tafadhali mujisikie mmeheshimika, viongozi ni wengi, masaa ni kidogo, hatutasalamiana wote. Wapi makofi ya PS wetu Mary Muthoni, PS for Public Health. Wapi makofi vile vile wa Chairman TSC Bwana Jamleck Muturi ambaye anatoka hapa. Pia tuko na chairman hapa wa KTDA Enos Njeru. Huyo ndiye chairman wa KTDA Kenya mzima. So ile mambo ya chai, wewe Karemba ses nini mkuje, tutanyorosha hiyo maneno. Tutamaliza tu hapa kwa fireman, hata haitafika kwa mdosi.
Hapa tu kwa fireman. Kwa sababu bado iko kwa kichwa, so tumike. So wacha sasa pia nimtambue, asimame tu Mheshimiwa Kobole, asimame leader of majority party, na MCAs wetu wasimame muwaone tena. Na pia nitambue principal wa hiki chuo Kigari Teachers Training College ametupatia mahali pazuri. Wapi makofi ya principal? Na we principal, uone governor hapo, kuna maneno nataka tupange ya hii college. Kuna mambo viongozi wamesema ya solar, na pia kuna ile ingine tuliongea kwa ofisi yako tukiongozwa na Askofu Mureithi ya maneno ya ile training ground ya high altitude ambayo inatumika pale. Lazima tuiweke katika standard ya kimataifa, so we need to support you in that facility. Pia Mheshimiwa Dabwen amesema mambo ya solar ya hao wanafunzi na hiyo mambo ingine yote ya hiyo wanafunzi nimesikia. So principal, utafute SS Mbarire alafu tupangane, mimi utaenda useme vile tumefanya. Na vile niseme ya kwamba wakati rais alikuja hapa, hao viongozi wa Embu, SS Mbarire, Dabwen na kina Mundigi walisema rais atoe pesa ya kutoa mabati ya asbestos ambaye sio nzuri kwa afya. Na you have heard it. The president gave the support ya hiyo mabati, na kama kuna mabati ingine ya asbestos imebaki hapa tuambiwe, ndio itolewe kila mahali. Hatutaki wanafunzi na lecturers wetu wapate matatizo ya kiafya. Hapo ndio nimefikisha. Asanteni sana. Maureen yako hapa. Wapi Maureen is MCA wetu. Wapi makofi ya Maureen? It's one of our MCAs hapa. Naona amepanga panga network kidogo. Hii maneno unajua tunaelewa hii story na ni mzuri. It is very good. No, good, good. So situachie hapa kwa leo jameni. Mmenikaribisha siku ingine. Nimwandokia huko kwenu. Nitembee tembee hapa. Tuangalie barabara zetu. Tujenge makanisa yetu. Tuongeze market zetu, wakulima wapate pesa zaidi ya majani chai na kahawa na maziwa. Wangapi wanakaribisha fireman huku Embu tena? After this I'm so happy, brothers and sisters. Thank you very much. Ngai wa moyo amurathime muno. Tukona na kaire. My Lord Bishop, thank you very much. You can help us to finalize and bless us as we leave.
Sasa Your Excellency, hii ndio tulikuwa tumekusanya na hii hapa.
Bas, askofu anasema ile nyinyi kama waumini umesikia vile viongozi wamefanya tukiongozwa na rais wetu. Sasa nyinyi pia mjipigie makofi kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana. Diocese ya Embu Anglican, pongezi kwa sababu askofu ameniambia mulikuwa mmechanga pia shilingi milioni 23,358. You had already contributed 23,358,765 shillings. Ikiongezwa na hii tumeleta 23, tunasonga mbele. Na msichoke Bishop, mimi nataka tu mnikubali. Ile sasa kazi imebaki ya hiyo jengo. Rais ametusukuma sana. So tunataka sasa rais arudi kufungua. Hiyo kazi imebaki. Fireman, SES na hao viongozi na waumini tutamaliza hiyo jengo mpaka iishe. Kana na tabokuwa ndoito. Si rais amekuja ametusaidia sana jameni. Hiyo imebaki hata mimi Deputy President na hao viongozi wengine kama watu ya area hii, we will finish the building, alafu next year tuite rais through our bishop akuja atufungulie hii jengo lianze kuhudumia watu wetu wa Embu na watu ya ACK Embu Diocese.
Kuna viongozi wengine walikuwa wameitwa na askofu, wangetaka kutangaza vile wametusupport, waseme tu haraka haraka na muweke pesa huko tu, useme tu pesa nitangaze. Kazi yangu ni kutangaza.
Hawataleta pesa, wataleta.
Wanaleta walete, muweke hapo, muniambie tu pesa mimi nitangaze. Yes, ngapi? Ule ameitwa, ule ako na pesa, sema ni ngapi hapo tuseme. Oh, na tuko na mzee wetu Peterson Mudhadhai, former chairman wa my head teachers wa shule ya sekondari and director wa AFA.
And director wa AFA sasa.
Huyu pole, I forgot to introduce you. Asante sana Mr. Mudhadhai. Tuko na pesa ya mmoja wa vijana wetu hapa Embu anaitwa Justice retired Humphrey Njiro, 200,000. Dr. Evangeline Joka, 100,000. Mr. Mudhadhai, 100,000. Dr. Irene Njagi Muchiri, 50,000. Mr. Patrick Mukundi, 50,000. Dr. Jim Jamiu, 100,000. Ivan Changi, 100,000.
Shukuru sana, tunakupenda sana na karibu tena kesho. Let's stand for prayers. God our loving Father, we want to thank you for giving us an opportunity to be together. We want to thank you especially for being our deputy president to us here today, who together with the entourage have become a very big blessing to us. As we pray for all of them, we want to remember our beloved president.